Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Ah, we Simba. Sasa jana mmetoka sare na Namungo eh? Umefurahia matokeo?
Hapana, ila ipo dei.
Ipo dei kwamba
Tuliwahurumia kwa kuwa ni kwao yani.
hao Namungo.
Huwezi ukampiga mtu kipigo kibaya kwao yani. Mtu huwezi ukamuonea kwao. Kwa hiyo tuliamua kumsamehe tu yani. Asione aibu, amepata aibu kwao.
Sasa kapata aibu gani jamani? Sasa Namungo kapata aibu tena.
Tulimuonea huruma ili asipate aibu kwao. Maana angepata aibu kwao ingekuwa sio vizuri, angetulaumu sana. Simba ni wabaya, Simba ni wabaya, wasingecheza tena na mimi.
Kwa sasa ubingwa mnautetea?
Tunautetea ndio.
Bado unaamini? Mbona wewe anasema hamna kitu?
Mimi nasema hamna kitu kwa sababu Simba sio timu ile. Yaani kwa sababu jana inatoka bila bila, eh? Ushaona? Yaani Yanga tushatangaza ubingwa. Yaani leo ni goli 3-0.
Muone.
Tunamzia kutetema pale Fiston Mayele.
Tetema gani
Unamjua, mnamleta huyu Sako anapigwa mikulungu.
ana katika uwanjani.
Haya.
Unamjua?
Unamjua huyu?
Unamjua?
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 Haya.
Unamjua?
Fiston Mayele. Haya.
Unamjua?
Tulia wewe. Haya, Mayele unamjua wewe?
Unamjua wewe?
Aha bwana, kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba Yanga wachomoe kwa Ruvu Shooting leo?
Hawachomoi.
Wewe Ruvu unamwamini nani pale?
Na kwa Mohamed Makaka pale hamna Mayele hatofanya lolote yani. Mishuti yake yote itaishia mikononi.
Kwa hiyo unamwamini sana Mohamed Makaka, ongo?
Ndio.
Na mwingine wa Ruvu?
Watajijua wenyewe.
Sasa wewe mwenzangu, mbona unaniachia achia njiani? Yule mwenzako yuko wapi?
Nipo hapa.
Bwana yule, sasa wewe imekuwaje tena mwenzangu? Mbona umemalizia na ile style ya nani ya ushangiliaji?
Hii hapa ni style ya Feisal Salum.
Ah, kumbe Fei waekee vizuri waelewe. Hicho unajua yeye umeka Kagere. Hebu waonyeshe Faisal anashangiliaje.
Faisal anashangilia hivi, anawachungulia yani.
Ah.
Anawachungulia yani wanawake hao wanawachungulia. Yaani na leo nawaambia Ruvu Shooting hapa achomoki. Hapa ndo Kigoma.
Hii ni foleni ya kukata tiketi ambapo watu wanataka kuchukua tiketi zao kuingia ndani kwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni, na sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kitakuwa kinaendelea kabla ya mchezo huo, wakati wa mchezo, lakini pia baada ya mchezo. Na ukiangalia hapa kila mmoja anaonyesha kwamba ana sura ya furaha kuhakikisha ya kwamba anaiaminia timu yake inakwenda kupata matokeo mazuri. Kaka, mbona kama uamini hivi afu umependeza na hilo koti lako?
Na furaha kubwa kuingia kuangalia mpira huu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mpenda Musa.
Sasa Mpenda, wewe unaingia uwanjani, watu wote wanaoingia uwanjani humu wana vibe vibaya sana. Wewe kwanza shabiki wa timu gani?
Mimi ni Msimbazi.
Ah, Simba.
Simba.
Jana uliangalia mpira?
Niliangalia vizuri sana.
Matokeo uliyaona?
Niliyaona.
Ngapi ngapi?
Tuli draw ni 2-2.
2-2.
2-2
Sasa mbona jana walikuwa wanawaimbia muamini tena nyewe macho yenu? Yaani wana ule wimbo wenu wameuimbao. Sasa imekuwaje wale nao?
na ndio ni kweli mara baada ya kuangalia kuona timu tayari ndio hivyo iko na inaenda tofauti, ndio maana ule wimbo ulihamia kwetu.
Kwa mkaimbiwa. Na wewe ukaona ni sawa tu.
Tukaimbiwa Sasa tutafanyeje? Tutafanyeje?
Kwa hiyo ulitamani matokeo, tamani mpira uishi vipi, yani uishe vipi?
Maamuzi dakika 90.
Basi ndo yale 2-2.
2-2 sasa tutafanyeje?
Lakini mliopiga mwingi ujue.
Piga mwingi mwingi.
Sasa mbona unasema wewe umefurahia tu na wao wimbo walivyoimbia kwamba nyie ndio mmeambiwa sasa muamini macho yenu.
Sasa tutawakatalia wale watu wenyewe ndio wimbo wanauimba.
Sasa wewe mapema yote unaingia Lake Tanganyika unaenda kumwangalia mtani anatoboa leo.
Tutaenda kuwazuia. Naenda kumwangalia. Naenda kumshuhudia kumwangalia.
Ukimwangalia mtani anaenda kutoboa dhidi ya Ruvu Shooting.
Naenda kumwangalia. Ila mimi nitakuwa upande wa pili, nitakuwa Ruvu.
Wa Ruvu Shooting. Kwa nini usimshabikie mtani?
Itakuwa haiwezekani.
Isiwezekane vipi sasa?
Ni sasa ni maji na moto. Maji na moto.
Sasa wewe pale Ruvu unaangalia nani anaenda kumzuia sasa pale Yanga asipate matokeo?
Pale hawapo watu, wapo wanamuweza.
Kama kina nani?
Baadhi ya wachezaji siwafahamu maji.
Sasa wachezaji wafahamu rafiki yangu, alafu unaamini vipi kama wanaenda kuwazuia kina Mayele wake?
Sinaona kwenye nani? Sinaona mechi zao. Sinaangalia mechi zao.
Kwa kusema kwamba Ruvu wakali dhidi ya Yanga?
Tayari huku tayari wako Kigoma huku. Wamesha kuna wazee wamesha wana nani? Wamesha wanoanoa.
Kwa Ruvu amenolewa.
Wameshanolewa.
Haya bwana, ushapata tiketi au ndo unaenda kuchukua tiketi?
Ndio naenda kuchukua, sinaona hapa ndo na mzigo.
Kila la heri, lakini usikimbie sasa.
Shukrani, dawa siwezi kukimbia.
Na Yanga wakifunga basi washangilie.
Tashangilia hivyo hivyo kiupande Pande.
Sasa kiupande vipi?
Pande bwana, kiupande bwana, shangilia kwa kuona kwamba wanaweza Yanga. Washangilia kwa kuona kwamba Yanga wanaweza.
Anasema eti mnapoteana kwa Ruvu, hamna uwezo.
Sisi tunawapiga tena goli 3 bila kuona mlango.
Bwana, tatu nyingi.
Ndio uwezo wetu huo.
Nini kinakupa ujasiri huo?
Ujasiri huo tunao kwa sababu timu yetu iko vizuri, Mayele iko vizuri, Aucho iko vizuri, Juma Shabani iko vizuri, Ntibazonkiza iko vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunaamini tutashinda goli 3 bila kuona mlango wa wapinzani wetu.
3 bila.
Ndio.
Wewe mbona Ruvu umewashusha kama hivyo sasa?
Sasa hawana uwezo wa kupambana na sisi.
Umemsikia Masau Bwire?
Yale maneno tu, yale maneno.
Wazee wa Barcelona.
Hakuna kitu kama hicho.
Pira Papasa.
Hawawezi, maneno tu. Hayo maneno.
PTK
Hakuna kitu kama hicho, hayo maneno tu.
plus Fukunyua.
Hawawezi. Mimi nakwambia leo mwisho mwanzo hapa Lake Tanganyika utaona.
Haya bwana, acha tuone namna gani mambo yatakavyokuwa. Habari ya wewe?
Safi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waitwaje?
Naitwa John Ngowi.
Sasa nyie mbona mmepoa kama hivyo, unapoaje afu unaingia mpirani bwana?
Poa, tumepoa. Tungekuwa tumepoa tungekuwa majumbani kwetu.
Kwanza mimi nionyeshe. Hivi Feisal anashangiliaje?
Eh?
Feisal akifunga.
Feisal ana design nyingi.
Na hiyo moja hapo. Mimi nataka nionyeshe moja tu ya Feisal.
Nyingi tu ana hii hapa.
Sasa ndio nionyeshe. Na nyingine?
Nyingine kibao tu zipo.
Ipi sasa nyingine?
Simesema moja?
Ah, ya pili.
Ah, au sasa sema moja, tayari shakupa moja.
Ya pili nyingine.
Ah.
Wewe mbona mbishi rafiki yangu mwananga hayo wabishi kama hivyo. Wewe sifahamuha.
Ubishi.
Jamani, hii nimepata. Unaitwa nani kaka?
Naitwa John Ngowi.
John Ngoi kutoka Kigoma amepanga foleni, anaenda kuchukua tiketi yake, anaenda kushuhudia Ruvu na timu yake, chama lake Yanga.
Ndio.
Ameniambia kwamba sifa ya watu wa Kigoma nini sifa yenu?
Ndio hiyo. Ubishi.
Mimi sirudii tena hapo eh. Naendelea. Asante bwana John.
Okay.
Kaka, unaongea na simu ha?
Niko nasema michezo huko.
Ah, unasikiliza michezo. Umesikia nini hapo kwenye michezo?
Taarifa mbalimbali, taarifa mbalimbali.
Wanasemaje? Moja hapo uliosikia wewe.
Mojawapo mtani jana kupoteza.
Yaani wewe Yanga afu umefurahia mtani hajapoteza sikatoa sare.
Akapoteza moja, dondosha pointi 2. Kwa nampa advantage kinara pale kuongeza pointi.
Kwa hiyo katika habari zote ulikuwa unasikiliza hapo, hiyo ndio ilokuvutia wewe.
Na ndio niko naifuatilia mpaka saizi.
Mbona kama sasa si roho mbaya.
So mbaya mtani muombe njaa.
Njaa vipi sasa? Si ili mkimbizane pale juu apate naye matokeo mazuri, mkimbizane.
Hamna kukimbizana. Yaani sasa hivi ni mechi tatu ubingwa kutangaza.
Nyinyi mechi nani na nani zilizobaki mtangaza ubingwa?
Mechi tunaanza na leo Ruvu Shooting. Zijazo majaliwa tutazitaja.
Haya bwana, kila la heri, acha tuone. Mwenzangu, habari ya wewe?
Hey. Salama, mambo?
Poa mzima? Eti kaka kaniambia nyewe waha wabishi kweli yani.
Mimi niko poa. Mimi sio muha.
Ah, wewe wa wapi?
Michuga stani.
Ah, wewe wachuga. Ah, mambo yechu yechu.
Yechu yani sana ni unyama mwingi.
Sana yani. Sasa huku wewe unaishi wapi? Au umekuja kwa nani? Kuangalia mpira tu?
Niko kwa mambo mengi huku kuna ishi nazifuatilia huku.
Ah.
Kwa hiyo nipo huku kwa muda kidogo.
Muda upo huku.
Kwa muda kidogo.
Lakini wewe Yanga.
Mimi mwananchi.
Sasa mbona umevaa red? Sema alafu ujue red unyama mwingi ujue hiyo.
So hii ni red tu lakini so kwamba mimi ni Simba.
Lakini unyama ukiona nini inapendeza yani.
Inapendeza lakini mimi so
Sema fresh sana, unaona hata kiatu nini fresh.
Chuga stani unaiona tena mwenyewe unyama mwingi.
Chuga hamna baya.
Hamna baya yani HH.
Hivi sifa ya kwanza ya watu wa Chuga kule ni nini?
Sifa ya kwanza watu wa Chuga yani ni unyama mwingi. Si unajua watoto wa kitaa mambo mengi yani.
Unyama mwingi, chips kidogo au?
Unyama mwingi sana. Si unajua tena.
Haya bwana, sasa ukiangalia mnaenda kutoboa kwa Ruvu.
Yaani sio kitu cha kuuliza. Kama wewe una uwezo wa kwenda nyumbani kulala, wewe nenda, matokeo tayari. Sisi tunashinda.
Ngapi sasa matokeo?
Mawili yanatosha, hatutaki kushinda goli nyingi. Si unajua tena.
Anashinda nani na nani?
Tunapiga goli mbili tu. Mimi sitaki kusema nani anafunga lakini lazima tucheze na hii. Si unaelewa?
Yaani mteteme hapa Lake Tanganyika.
Uhakika hapa, yani ni uhakika.
Haya.
Kengele kwa Barcelona ya Bongo.
Kipengele vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Subira, kwa majina ya mtaani naitwa la Mabonge. La Mabonge ndio.
Rama Bonge. Sasa kweli bonge, afu kweli bwana we bonge.
La Mabonge.
Kikuita mtu mwembamba pigana yani. Anakuitaje mwembamba we bonge.
Hapa Bigi.
Bounce uko vizuri.
Mimi namsemea tu nani Masau Bwire. Anapapasa kamoja tu kwenye Barcelona ya Bongo. Kamoja tu anapapasa.
Papasa Yanga.
Ndio amini sasa anakufa.
Sasa mbona kama hawa Yanga wanaguna yani?
Asanga sio lazima wagune kila siku Mayele anafunga, sasa huko ndo mwisho wa reli. Unajua katoka wapi kabla kuja hapa alipita wapi? Kuna sehemu alipita sisemi.
Ruvu hao.
Kunongoneza.
Nongoneze.
Alipita.
Unaona? Kuna sehemu fulani waliopita Ruvu kwa wenyewe Yanga wanapapaswa moja tu.
Bwana wewe. Nani anaenda kuvunja mwiko wao hapa? Mchezaji gani wa Ruvu anaenda kuvunja mwiko wa Yanga?
Wapi Ruvu? Au Ruvu sifuatiliaji kusema kweli. Ruvu sifuatiliaji.
Lakini Masau Bwire peke yake ndio unamfuatilia.
Namfuatilia Masau Bwire tu masimu mengi.
Mbona masimu mengi kwa Masau Bwire?
Masau Bwire. Azile simu si zile unakuta wanapigiwa simu huko ya vipi huko wapapase. Simu anapigia mpapase huko. Wapi apigiwa mpapase? Kwa hiyo ndio simu zake mara nyingi anatumia kwa kazi kama hiyo, lazima wapapase.
Kwa zile simu za Masau Bwire kazi yake jamani tunapata kutoka kwa Ramabonge hapa.
Wa vipi mbona vipi huko wapapase? Bonge official wapapase nawaambia sasa Masau Bwire. Kwa hiyo akishamwambia naye anapanga nani kwa kocha.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.